Mimi zingine siwalaumu manabii, unajua. Manabii zingine siwalaumu wanavyowatoza nyie wananchi hela. Unaambia njoo nikuombee, unataka hitaji gani? Toa laki. Toa 20,000. Saa ingine wananzengo ndo mnasababisha. Kwa sababu wewe, mimi kama mtumishi nategemea nikikuombea uendelee kusali, uendelee kuabudu, uendelee kuja tuabudu pamoja, uendelee kusali. Wewe ukishaombea umepona, kiguru na njia unapotea. Mwingine unaombewa, mimi nimefunga siku tatu. Mungu msaidie dada huyu. Mola msaidie apone. Nimetoka jasho, nimekuombea umefanikiwa. Alafu ghafla binivuna kuona huyo hukanyagi kwenye nyumba ya Mungu. Sasa watumishi nafika pahala nao roho nyehu zinawaingia baadhi yao ambao sasa hawana simile. Wanasema unataka kuombewa Hebu weka shilingi 10 hapo mezani chapu. Weka 20,000 ile ugonjwa lako ile weka laki ndio nikuombee. Wananchi ndio tunawapelekea watu, mnatuharibu watumishi. Saa nyingine tunaingiwa na mambo ambayo hayaeleweki, tunakuwa tunapenda hela, lakini kwa kweli sio sahihi, hatupaswi kufanya hivyo, lakini ni wananchi ndio tunapelekea. Kwa sasa sisi tuna mtu anakuombea kwa kweli, anafunga hali ugali, anakuombea upone. Ukishapona husali wa kwanza, anaanza kumuombea mwingine tena. Mungu msaidie apone, msaidie apone, jasho. Mtu anapona haji kusali, unamuona anagigida ugimbi tu au kasali limekaa tu linazunguka. Inafika pale mtu asema, ha, kumbe mimi kila nikiwaombea hawa hawasali. Hela. Mtumishi nataka kuomba, leta hela. Unatoa hela weka mfukoni na kuombea. Kwa sababu najua huyu hata nikimuombea hasali. Kwa mnawapelekea watumishi tunakuwa na hali tete, lakini sio lengo hasa na makusudi kwamba watu waombewe watoe hela. Ila tu wananchi ndio mnapelekea mambo. Usifanye hivyo. Msitupelekee watumishi kuwa na tabia nyehu za kuwatoza hela. Na kati tunaambia tunavyoomba Mungu ndo anaponya, sio sisi. Lakini za matendo mengine ya wananzengo yanapelekea mtu anakasirika, sema wao ukimuombea mtu hasali. Lakini mimi kama mtumishi natamani nikikuombea Jumapili tunasabu tunaabudu wote. Ukija Jumatano, nikisema Jumatano wote tumekuja, najisikia raha kwamba mtu huyu Mungu amemfungua, ameshikilia, anaendelea kusali. Sasa mtu kama husali, ndio hii mtumishi nafika pahala mtu wa kwanza hajasali, ameombewa kapona, amepotea. Wa pili kaombewa, amepona, amepotea. Watatu, wanne, ndio watumishi tunasema sasa kama mbwai na iwe mbwai, najaribu kusema lugha za vijana, kama mbwai na iwe mbwai, unataka kupona hebu leta laki kwanza. Kwa hali yako ugonjwa huu unao baba, hebu weka laki chini ndio nikuombee. Mnatupelekea watumishi hivyo mara kwa sababu zinakuombea unapotea husali. Sasa wewe unafikiri mimi nitafanyaje? Ndio ninaingiwa na